Yo, siku ya jana msanii wa maigizo ambaye anafahamika kwa jina la SHAMSAFORD aliweza kurekodi video na kuweza kuipost kunako mtandao wake wa Instagram. Kwenye hiyo video, maneno ambayo SHAMSAFORD alikuwa akisikika akiwa anasema ni kwamba kuna mdada mmoja ambaye alikuwa ametoka kwenye masuala ya maigizo then baadaye akadumbukia kwenye masuala ya bana kuimba akiwa anafokafoka, akiwa anasema kwamba wasanii wa hip hop bana, huyu kijana ametokomea wapi, huku akiwa anasema kwamba vipaji vinatesa sana. Bana alikuwa akizungumza pia hata na mwanaye ambaye mwanaye huyo alikuwa karibu kabisa, huku akiwa anazungumza kwamba mwanangu, bana zingatia sana vipaji vinatesa. Bana hii ilikuwa ni kama dongo ambalo alikuwa akiwa anamponda bana msanii mwenzake ambaye walikuwepo wote kwenye maigizo ambaye anafahamika kwa jina la Rose Ndauka, ambaye yeye bana alishafanya bana makubwa zaidi kwenye masuala ya maigizo na sasa hivi ameamua kujidumbukiza kwenye masuala ya kuimba akiwa kama msanii wa hip hop kule. Bana last time pia msanii huyu aliweza kuachilia EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Majibu Rahisi. So ni kama vile SHAMSAFORD yeye amekuwa akimponda Rose Ndauka kwa sababu ni kama vile tangia kuachilia EP yake bana ni kama vile haonekani tena. Bana ngoja nikupe time kidogo uweze kumsikiliza SHAMSAFORD the way ambavyo alikuwa akizungumza kwenye video ya hapo jana.
Nye vipaji vinatesa sana, vipaji vinatesa sana kiamu. Kuna mdada mmoja hivi alikuwa anafokafoka hip hop, akafanya mpaka EP yake, si ndo kuzindua EP yake, mimi hata sielewi. Tukaenda hip hop kali sana yani, lakini sasa hivi simsikii, yuko wapi? Au nyewe wana hip hop mniambie inakuwaje? Au inakuwaje nini wana hip hop? Yule dada alikuwa ndiye ana dance na mastage show wake mwenyewe. Da, ni vipaji vinatesa nyie. Alikuwa na mastage show wake, wana dance barabarani, wanacheza. Sasa simsikii tena, ni kwamba hip hop ndio inatakiwa ishie pale au ni vipi? Au nyie wenzangu mnamsikia? Mimi sisikii hip hop zake tena. Najisikia mpaka vibaya, unajua. Kizingatia uzinduzi ulikuwa mkali sana, yani watu tuli vibe. Yule dada Mungu amsimamie, aje azindue EP yake nyingine. Tukacheza, afu ana kipaji kikubwa sana sana. Yaani unajua anavofoka vile, yani anafoka kama hapa kwenye koo kala nazi. Yaani ile nazi ambayo haijakunwa. Asafu ghafla tu kipaji kinapotea hivi, mimi najisikia vibaya sana. Mwanangu kipaji kinatesa. Mungu amsimamie dada mwana hip hop. Sijui uko wapi. See. Najisikia vibaya sana. Fanya niache, mimi na mawazo siku ya leo. Niache bwana. Hip hop inatesa mwana.
So baada ya video hiyo kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wengine wakiendelea kumuunga mkono SHAMSAFORD kwamba ni ukweli kwamba Rose Ndauka amepotea, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine wakiendelea kumponda bana SHAMSAFORD. Rose Ndauka yeye bana hajaweza kuweka ukimya tena, ameamua kuweza kupost video hii hapa, ni kama vile kumjibu bana msanii mwenzake wa maigizo ambaye ni SHAMSAFORD kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kupakia video ambayo video hii hapa alikuwa amejifunga ushungi, then kwenye uwanja wa caption pale kuna ujumbe ambao ameweza kutoa, ni kama vile kumjibu bana SHAMSAFORD. Yeye ameweza kuandika ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi: najua unatolewa chambo, hilo halinisumbui kabisa, niwaweke sawa Watanzania wanaonifuatilia na kunipenda na kunisapoti siku zote. Bana jamani, kwenye maisha yangu ya kila siku marafiki zangu wakubwa wanatoka kwenye familia yangu, hao wengine hata kujuana nao vizuri sijuani nao. Bana hatuonani wala kuwasiliana kwa simu kwa mwaka labda mara moja. Sipajui anapokaa wala yeye hapajui kwangu. Kwa kifupi sio rafiki yangu, sema anapenda tu kuniweka mdomo kila wakati. Sijui hauzi mpaka bana anizungumzie. Nashangaa kwa kweli. Jumapili tulivu, naamka asubuhi kwa furaha na amani na mume wangu na watoto wangu. Ghafla bana unakutana na kidudu mtu kumbe usiku kaanguka na ungo. Hasira zote analeta kwako, acha uchawi. Akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Kwa kuongeza, nishasema kwamba Nishasema na nasema tena, nafanya mziki sio kwa sababu natafuta hela, na enjoy ninachokifanya. Kwa kifupi, nitafanya muziki tena na tena. Jumapili ni ya familia, sio kutafuta maneno na waja. Haya, nipo bize sasa na familia yangu. Akawa amemaliza hivyo hapo. So huu ni ujumbe ambao Rose Ndauka ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kumjibu msanii mwenzake wa maigizo ambaye anafahamika kwa jina la SHAMSAFORD, ambaye ni kama siku ya jana hivyo alikuwa akiendelea kumzungumzia msanii huyo hapa, ambaye ni kama vile sasa hivi yeye anasema kwamba amepotea kulingana na jinsi ambavyo alianza bana na ule moto wa kwamba anadondoka kwenye masuala mazima ya kuimba hip hop. Na nikukumbushe tu kwamba bana Rose Ndauka, as I tell you before, ni kwamba alishaiachilia bana EP yake ambayo EP hiyo inakwenda kwa jina la Majibu Rahisi. So sasa hivi ni kwamba Rose Ndauka yeye yupo pamoja na familia yake akionekana yupo na furaha kabisa licha ya maneno ambayo yanaendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. E bana, ni upi mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.